Ubora wa siku ya Ijumaa, fadlu yaumi aljumaa. Kwanza tunaanzia na namba moja, ubora au fadhila ya siku ya Ijumaa. Warada, imepokelewa hadithi anna yauma aljumaa, inayoonyesha kwamba siku ya Ijumaa au mchana wa Ijumaa, khairu ayami lusbu'i, ndiyo siku bora katika wiki nzima. Warada, imepokelewa anna yauma aljumaa, kwamba hakika siku ya Ijumaa khairu ayami lusbu'i, ndiyo siku bora katika masiku ya wiki nzima. Ushahidi huo fa an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, Allah mridhie, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, hakika mtume wa Allah rehma na amani juu yake amesema, khairu ayamin, siku bora, talaat fihi shamsu, ambayo inachomozewa na jua, basi ni yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa. Hadithi rawahu Muslim, imepokewa na Imamu Muslim. Sharuka anasema an Abi Huraira radhiallahu anhu anna nabiyya anna rasulallahi, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam kala, amesema khairu yaumin, siku bora, talaat fi shamsu, ambayo inachomozewa na jua, yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa. Kwa nini bora? Fihi, ndani ya siku ya Ijumaa, khulika Adam alayhi salam, ameumbwa Nabii Adam salam, kaumbwa Ijumaa. Wa fihi, na ndani ya Ijumaa, udkhila aljannata, aliingizwa peponi Nabii Adam katika siku ya Ijumaa. Wa fihi, na ndani ya Ijumaa, ukhrija minha, alitolewa katika pepo pale alipoomba habitu minha jamia, ilikuwa ni Ijumaa pia. Jingine, wala taqumu saa, wala hakisimami kiyama, illa fi yaumil jumaati, isipokuwa kiyama kitasimama siku ya Ijumaa. Kwa hiyo kwa mambo hayo yote yanaonyesha kwamba yamewekwa yote kwenye siku hiyo kuonyesha utukufu wa hiyo siku. Hadithi rawahu Muslim, amepokea Imam Muslim wa Abu Daudi na Abu Daudi wa Nasai na Nasai wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa sahahahu, na akasahihisha Imam Tirmidhi hadithi hiyo. Nyingine, wana Abi Lubaba al-Badri, kutoka kwa Baba Lubaba al-Badri radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume rehma na amani juu yake amesema, sayyidul ayami, siku bora, bwana wa masiku, yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa. Wa a'dhamuha inda Allah, tena Ijumaa ndiyo siku ambayo a'dhamuha, iliyokuwa imetukuzwa sana, inda Allahi, mbele ya Allah Taala mtukufu. Wa a'dhamu inda Allahi, na siku ya Ijumaa ni tukufu kwa Allah Taala mtukufu, min yaumil fitri, kuliko ile siku ya Eid al-Fitri, wa yaum al-Adha, na kuliko siku ya yaum al-Adha, ile siku ya Eid al-Hajj au Eid al-Adha. Wa fihi, na ndani ya Ijumaa, khamsu khilalin, kuna mambo matano. Kwanza, khalaqa Allahu azza wa jalla, ameumba Allah aliye na nguvu, wa jalla, aliyetukuka, fihi, ndani ya Ijumaa kamuumba Adam alayhi salam, Nabii Adam alayhi salam kaumbwa siku ya Ijumaa. Wa ahbata Allahu taala, na akamteremsha Allah mtukufu, fihi, kwenye siku ya Ijumaa, Adam, kamteremsha Adamu, ila al-ardhi, kuletwa ardhini, duniani. Wa fihi, na ndani ya Ijumaa, tawaffa Allahu taala Adam, Allah alimfisha Adam. Nabii Adam kaumbwa Ijumaa, kafa Ijumaa, kafishwa siku ya Ijumaa. Wa fihi, na ndani ya Ijumaa, saatun, kuna wakati, saatun, kuna wakati, wakati huo la yasalu alabdu, haombi mja fiha, kwenye wakati huo, shay'a, jambo lolote, illa, isipokuwa atahu Allahu taala, atapewa na Allah mtukufu, iyahu, jambo hilo. Ma lam yasal haraman, madhal hajaomba jambo la haram, basi akiomba jambo katika wakati huo Ambao umo katika Ijumaa harejeshwi dua yake. Wafihi, na ndani ya Ijumaa, takumu saa, kitasimama kiyama. Kiyama pia kitasimama Ijumaa. Ma min malakin, hakuna malaika yoyote, muqarrabin, ambaye yuko karibu na Allah, wala samain, wala mbingu, wala ardhin, wala ardhi, wala riyahin, wala upepo, wala jibalin, wala milima, wala baharin, wala bahari, illa, isipokuwa vyote hivyo, hunna, vitu hivyo, yashfakna, wanaogopa sana, min yaumil jumaa, wanaiogopa sana siku ya Ijumaa. Inatisha sana. Si malaika, si mbingu, si ardhi, si upepo, si jibal, milima, si bahari, vyote hivi vinaiogopa sana siku ya Ijumaa. Na ndiyo maana kuna riwaya moja, athar moja inakuja kwamba anasema kuna sahaba kama sikosei, alikwenda kumtembelea mwenzake kaburini. Alipokwenda kumtembelea kaburini, hapana, waliagana kwamba bwana, si hata tukifa tuendeleze urafiki wetu kutembeleana. Basi mmoja alipofariki akakaa muda mrefu sana hajaenda kwa mwenzake usingizini kumtembelea. Yule aliye hai tu ndo anakwenda kaburini kumtembelea, anakwenda kaburi kumtembelea mwenzake na kumwombea dua, lakini yule aliyekufa hajaja kumtembelea huyu mpaka kuna siku nyingi sana ndo akaja. Kaja usingizini, kamuona, kaja kumtembelea, nyonge sana. Wakazungumza usingizini, kwa nini rafiki yangu umenitupa muda mrefu, lima jafautani, kwani umenipiga pande muda mrefu hujaja, na mimi nakuja kukutembelea lakini huja kunitembelea. Akamwambia kwamba mimi mwenzako sijaja kukutembelea kweli, kwa sababu toka siku ambayo nimefariki mimi nimewekwa kizuizini, kwa sababu niliazima sindano kwa jirani yangu, sijawahi kuirejesha. Kwa deni hilo la kwamba sikurejesha sindano nimewekwa kizuizini, ndio maana sijakutembelea hii leo. Yani kama nimepewa tu, Allah na rehema zake kanipa nafasi angalau nije kwako nikwambie, nenda nyumbani kwangu, ukifika pahala fulani sindano iko pahala fulani, ichukue uipeleke kwa fulani. Akamwambia, mimi nakuona unapokuja unaponitembelea, lakini mimi sitaja kwa sababu hizo. Huyu akamuuliza, kwani unanijua mimi ninapokuja? Kaambia, da, sisi kule tunajua mpaka ndege wanavolia, wanavozungumza ndege siku ya Ijumaa. Sio wewe tunapokuja ukasalimia pale kaburini, sisi tunakujua bwana. Hata wale ndege asubuhi sabiha hata yaumal jumaa, asubuhi siku wanavolia sisi twajua. Akamuuliza, ndege wanasema nini siku ya Ijumaa? Akasema ndege Ijumaa wanasema rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim, Mola wangu isalimishe, ipitishe salama Ijumaa hii, kwa sababu kiyama si Ijumaa. Basi wanaomba kwamba bado hawajawa hawa, bora ipitishe kwanza. Wewe unasikia wanalia tu chu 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 chu, kumbe wanasema. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba kweli hakuna si malaika, si mbingu, si ardhi, si upepo, si bahari, si milima, vyote hivyo vyaiogopa siku ya Ijumaa. Binadamu tu Ijumaa ndo anapanga appointment na kimada wake wakafanya uchafu. Anasema ma min malakin, hakuna malaika yoyote, Mukarrabin, aliye karibu na Allah, wala samain wala ardhi, wala mbingu wala ardhi, wala riyahin wala jibali, wala upepo wala milima, wala baharin wala bahari, illa isipokuwa hunna vivo, yashfiqna min yaumil juma, waiogopa siku ya Ijumaa hao. Hadithi rawahu Ahmadi wa Ibn Majah, imepokewa na Ahmad na Ibn Majah. Qala al-Iraqi, amesema bwana Iraqi, isnaduhu hasanun, mategemezi yake sanadi yake ni hasan. Namba mbili, addu'a fihi, kuomba dua katika siku ya Ijumaa. Yambaghi, inatakikana al-ijtihad, mtu ajitahidi fi duai, katika kuomba dua, inda akhiri saa, pale kwenye saa la mwisho, min yaumil jumaa, la siku la mchana wa Ijumaa, saa la mwisho la mchana lile linalomalizia mchana. Riwaya nyingi kabisa, kuna riwaya zimekuja tofauti tofauti kuonyesha kwamba ni nyakati mbalimbali, lakini riwaya hasa zimekuja kuonyesha kwamba huo wakati ambao mtu akiomba lolote akubaliwa ni ile saa ya mwisho ya kumalizia mchana wa Ijumaa. Tuko pamoja? Na hapa tujifunze kitu, kwamba kumbe masiku hayako sawa, na vile vile saa nyakati haziko sawa sawa. Nafahamika? Nsifahamike vibaya. Yaani nsifahamike kwamba masiku hayako sawa maanake kuna masiku mengine yamekaa vibaya, sikusudi hivyo. Au saa haziko sawa maana yake nyakati haziko sawa maana yake nyingine zimepinda pinda. La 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 la. Inakusudia hazilingani katika ule ubora wake, katika ubora na kutokuwa bora. Yaani hadithi hii au kichwa cha habari hichi kinatuonyeshea kwamba kumbe katika dunia ziko siku ni bora zaidi kufanya matendo kuliko siku nyingine, kama ambavyo kuna nyakati, ziko nyakati ni bora zaidi kufanya matendo fulani kuliko nyakati nyingine. Tulijue hili, lakini si maana yake ya kwamba nyakati nyingine hazifai kufanya matendo hayo. La, nyakati zote zafaa kwa, lakini kuna makati na kuna siku inakuwa ni bora zaidi kwa matendo fulani. Ndio nasema yambaghi al-ijtihad fi duai, inatakikana mtu aombe dua, ajitahidi kuomba dua inda akhiri saa, pale kwenye saa la mwisho, min yaumil jumaa, la mchana wa Ijumaa. Ushahidi wa hayo, fa an Abdullah bin Salami, kutoka kwa Abdullah bin Salam kala, amesema qultu, nilisema kumwambia Mtume. Qultu, anasema nilisema, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume rehma na amani juu yake, wakati anasema maneno hayo, Mtume alikuwa jalisun, amekaa kitako. Nilisema hivi, inna lanajidu fi kitabillah, hakika sisi tunakuta kwenye kitabu cha Allah Taala mtukufu, fi yaumil juma, tunakuta kwamba ndani ya siku ya Ijumaa, saatan, kuna wakati, la yuwafikuha abdun, hauwafiki mja mu'minun, ambaye ni muumini, yusalli, akawa anasali au anaomba, yasalu llaha, akamuomba Allah azza, mwenye nguvu, wa jalla, na aliyetukuka, fiha, kwenye nyakati hiyo, shay'a, kuomba kitu chochote, illa qadha lahu, illa qudhiya lahu, isipokuwa hutekelezewa yeye hajatahu, haja yake. Sema nilisemaje? Inna lanajidu fi kitabillah, hakika sisi tunakuta katika kitabu cha Allah Taala mtukufu, fi yaumil jumaa, katika mchana wa Ijumaa, saatan, kuna wakati, la yuwafiquha abdun, hatoupatia kuuwafiki wakati huo mja ambaye mu'minun, ambaye amemuamini Allah, yusalli, akawa anasali, yasalu llaha azza wa jalla, Akamuomba Allah mwenye nguvu aliyetukuka, fiha, katika wakati huo, shay'an, akaomba kitu, illa qudhiya lahu hajatuhu, isipokuwa atatekelezewa haja yake. Qala Abdullah, akasema Abdullah, fa ashara ilayya Rasulullah. Wakati nasema hivyo mtume yupo, akaashiria kwangu mtume wa Allah rehma na amani juu yake, akaashiria au baadhu saa. Yeye kasema jamani, kuna saa hilo, kama kaonesha saa moja Haombi mtu jambo ila hukubaliwa. Mtume akamuashiria kwamba si saa zima ni baadhi tu. Tunafahamiana? Mtume akaashiria, anasema fa ashara ilayya Rasulullah, akaashiria kwangu mimi mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, akaashiria kuonyesha ishara inayoashiria au baadhi saa, si saa nzima, au baadhi tu ya saa, kuonyesha kwamba ni baadhi, si saa nzima, kwa maana ni muda si mkubwa sana. Fakultu, nikasema sadakta, umesema kweli, au baadhi saa, kweli bwana, au ni baadhi tu ya wakati wa saa. Qultu, nikasema ayi saatin hii, haya ni muda gani huo ya Rasulullah? Qala, mtume akasema akhiru saatin min saati nahari, ni ule wakati wa mwisho katika min saati nahari, katika nyakati za mchana, ile saa la mwisho la kumalizia mchana. Kwa hiyo kama jua linatua 12:30, si ndio? Ndio mchana umeisha hapo eh? Kwa hiyo ni ile saa ambalo linamalizia na kutua nini? Na kutua jua. Na hadithi nyingi zimekuja kuonyesha hao ndio muda wenyewe hasa. Tupo eh? Na hata aya basi imekuja kuonyesha kwamba muda ni huo, kwa sababu aya imekuja fa idha, anasema idha qudiyat, anasema idha nudiya li salati min yawmil jumaa, itaponadiwa sala min yawmil jumaati, katika siku ya Ijumaa, fasau ila dhikrillah, kimbilieni katika utaji wa Allah, yani kwenye sala wadharul bai', si ndio? Acheni kuuza na kununua. Dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni bora kwenu kama mwajua, si ndio? Lakini akasema fa idha qudiyati salatu fantashiru, sala ikiisha chawanyikeni fil ardi wabtaghu min fadlillah, halafu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Kwa hiyo falah la'allakum tulhama makanu shay la'allakum tuflihun, kwamba Allah kasema ili mufanikie. Kumbe falah ipo baada ya kumalizika nini? Sala, kwa mujibu wa aya wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihuna, mdhukuruni Allah kwa wingi ili mupate kufanikiwa na yenu. Na hii imekuja kuonyesha baada ya kufanyaje. Kwa hiyo ina maana wakati uko baada ya sala, si ndani ya sala au kabla ya sala. Lakini ziko riwaya nyingine jamani, tufahamiane uzuri. Kuna riwaya zaidi ya 30 kama si 40, kila moja inaonyesha muda wake, lakini riwaya nyingi zaidi hapo ndipo zaidi. Tayari nafikiri. Aha. Kwa Mtume akasema akhiru sa'atin min sa'ati nahari, ni ile saa ya mwisho katika saa ya mchana. Qultu, nikasema innaha laysat sa'atu salati, kwa maana hiyo basi hiyo si wakati ule wa sala, kwa sababu wengine wanasema pale wakati wa sala Ijumaa anapokaa khatibu pale, ipo riwaya kama hiyo pia. Kwa akasema kwa maana hii inna laysat sa'atu salati, si wakati wa sala hii, si nyakati, yani hii saa, huu wakati upo katika wakati si ule wa sala ya Ijumaa, kwa maana hiyo. Qala bala, akasema kwa nini bwana? Innal abda almu'min, hakika mja muumini, idha salla, atakaposwali, thumma jalasa, kisha akakaa kitako, maana kisha mwanza kuswali, la yajlisuhu, ikawa hakuna lililomuweka pale, illa salati, isipokuwa sala, fahuwa fi salati, huyo anahesabika yumo ndani ya sala. Yani wewe umekwenda msikitini kama ni Ijumaa, ukafika ukapiga salatu tahiyatul masjidi, ukakaa wasubiri sala, basi pia waitwa umo ndani ya sala. Kwa hiyo ikisema kwamba nyakati hii haimo ndani ya sala, Yawezekana. Lakini pia inawezekana ikaambiwa imo ndani ya sala, hata kama ilikuwa ile sala ya Ijumaa bado iwe imekuja hapa kabla ya sala ya Ijumaa. Wewe madhali uliingia mapema ukasali salatu pengine ile ya tahiyatul masjid, ukakaa kitako, hakuna kilichokuweka pale ila unasubiri sala, basi we nyakati zile waambiwa uko ndani ya sala. Kwa hiyo ina maana kama nyakati itakuwa iko mida hiyo pia, ikisemwa kwamba hiyo nyakati imo ndani ya sala pia hujakosea. Tuko pamoja eh? Hadithi hii nayo rawahu Ibn Majah, imekuwa na Ibn Majah. Nyingine wa Abi Saidi, kutoka kwa Baba Saidi wa Abi Huraira pamoja na Abu Huraira radhiyallahu anhuma, Allah awaridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kamtume rehema na yake amesema, inna fil jum'ati saa, hakika katika Ijumaa kuna wakati, la yuwafiquhu abdun, hatouwafiki mja wakati huo, muslimu, mja ambaye ni Muislamu, yasalullaha, akamuomba Allah azza mwenye nguvu wa jalla na aliyetukuka, fiha, katika nyakati hiyo, khaira, akaomba kheri, illa a'tahu iyahu, isipokuwa hupewa kheri hiyo. Wahia, na akasema na wakati wenyewe, baada al-asri, upo baada ya salatu al-asri. Hadithi hii rawahu Ahmad, imepokewa na Ahmad. Kwa baada ya alasiri maana yake ndio hiyo wanachukuliwa kwa maana kule kwenye sala wapi. Kwa hiyo hii haijapingana na ile iliyosema kwamba saa la mwisho la kuishia nini, hazijapingana na hii eh? Kwa sababu baada ya alasiri maana yake bado ni baada hiyo alasiri. Maana yake haikusema buaida al-asr, haikusema buaida al-asr. Ingesema buaida maana yake ni taswira ni pale kipita tu kidogo sasa imekuja baada. Maana yake inawezekana hata baada ya muda mrefu kidogo, lakini ni baada ya alasiri. Hadithi hii rawahu Ahmad, imepokewa na Ahmadi. Qala al-Iraqi, akasema bwana Iraqi, anasema sahihu hadithin sahihi kabisa. Nyingine wa an Jabir radhiyallahu anhu, kutoka Jabir alamridhie, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa mtume rehma na amani juu yake, mtume kasema yaumul jumaa, siku ya Ijumaa, 12 saa. Yaumul jumaa, mchana wa Ijumaa, 12 saa, una saa 12. Mchana wa Ijumaa una masaa 12 saa, una masaa 12. Minha, katika masaa 12 hayo, saatun, kuna saa moja, la yujadu abdun, hatolipata saa hilo mja muslimu islam, yasalu llaha taala, akamuomba Allah mtukufu shaia, kitu, illa atahu iyahu, isipokuwa hupewa kitu hicho. Waltamisuha, akasema Mtume, itafuteni huo wakati, akhiru saatin ba'da al-asri, kwenye saa la mwisho baada ya alasiri, itafuteni hapo. Hadithi rawahu an-Nasai, imepokewa na Imam an-Nasai wa Abu Daudi na Abu Daudi wal Hakim na Hakim, fil Mustadraki, katika kitabu chake Hakim kinaitwa Mustadrak al-Hakim. Wakala, na akasema sahihun ala sharti Muslimi, hadithi ni sahihi kwa mujibu wa masharti ya Imam Muslim, lakini wahassana al-Hafidhu isnaduhu, wahassana al-Hafidhu, akasema kuwa ni hasan, hafidhu huyo akasema ni hasan isnaduhu, sanadi yake ni hasan, fil fathi, katika Fathul Bari bila shaka. Nyingine wana Abi Salama, kutoka kwa baba Salama bin Abdurrahmani huyo radhiallahu anhu, anna nasan, hakika watu, min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba mtume rehma na amani juu yake, ijtamau, walikusanyika sehemu, fatadhakaru saa, wakawa wanakumbushana na kutaja saa, wakati, alati, wakati ambao fi yaumil jumaa, ulioko katika mchana wa Ijumaa. Wamekaa sehemu wanaongelea nyakati kwenye Ijumaa, jamani, kuna wakati ni hivi, ni wanazungumzia wakati. Fatafarraku, Walam yakhtalifu annaha akhiru saa, basi wakakaa pale wakajadili, mwisho wake fatafarraku, wakachawanyikiana pale, yani wakaondoka tena pale. Walam yakhtalifu, na hakuna sahaba aliyetofautiana na wenzake kwamba annaha akhiru saati min yaumil jumaa, ya kwamba hiyo saa iko katika wakati wa mwisho wa siku mchana wa Ijumaa. Manake wote wamekaa pale, wameondoka wote, kila mmoja wanakubaliana kwamba huo wakati uko mwishoni mwa mchana wa Ijumaa. Hakuna aliyekuja akapinga kwamba haiko hivyo. Tukasema kwamba riwaya za nyingi zinaonyesha kwamba ule wakati wa siku ya Ijumaa ambao ukiomba wapewa zaidi ni ule wakati wa mwishoni, na hatuombi si tuomba pale khatibu pale ud'u rabbakum, si ndio? Wa antum muqinuna bil ijaba, ndio utakuta tunatu. Sasa wewe omba nyakati zote, kila hadithi ilivyotaja wewe hizo nyakati zote wewe omba, basi utakuwa hujakosa, lazima utakuwa mpatia, unaipata wakati. Naam. Hadithi hii rawahu Saidu, ameipokea bwana Saidi fi sunanihi, katika sunani yake. Wasahahahu al-Hafidh fi al-Fath, na akaisaisha Hafidh bin Hajar bila shaka katika Fathul Bari. Wakala Ahmad bin Hanbali, akasema Imamu Ahmad bin Hanbali akasema aktharul ahadith, hadithi nyingi zaidi fi saa, zinazozungumzia nyakati, allati, ambayo yurja fiha, patarajiwa kwenye nyakati hiyo ijabata dua, kujibiwa dua. Basi hadithi nyingi zimekuja kuonyesha annaha baada salati al-asri, ni kwamba muda huo uko baada ya sala al-asri. Wayurja, na panatarajiwa sana baada zawali shamsi. Yurja hiyo inatarajiwa baada ya kupinduka jua adhuhuri pale ikipinduka jua pepa anatarajiwa na pale ndipo baada zawali shamsi, yani baada ya kutenguka jua pia yurja, patarajiwa na hapo kwamba napo huo wakati ndio pia. Wa amma hadithu Muslim, ama hadithi ya Muslim wa Abi Daudi na Abu Daudi an Abi Musa, iliyopokelewa na kusimuliwa na Abi Musa radhiyallahu anhu, annahu, ya kwamba yeye Abi Musa samia an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimsikia Mtume rehma na amani juu yake, yakulu fi saati aljumaa, akisema kuhusiana na hiyo saa ya Ijumaa, akasema hiya ma baina an yajlisa al-imamu, saa hiyo iko pale ma baina an yajlisa, baina ya kukaa kitako al-imamu pale, manake khatibu anaposimama akahutubu, alafu akamaliza hutuba ya kwanza akakaa kitako pale alipokaa kitako kabla kunyanyuka kwenda hutuba ya pili. An yajlisa al-imam, yani anamaanisha ala al-mimbar, pale anapokaa kitako imamu juu ya mimbar, unaanzia wakati hule ila an tuqdha sala, mpaka kumalizwa kwa sala. Si kwamba akishanyanyuka tu basi, inaanzia pale mpaka sala inamaliza kuswaliwa. Riwaya hiyo inasema hivyo. Lakini fakadi aalla, hadithi hii inazungumzia wakati ule wa khatibu anapokaa kitako. Riwaya hii fakad uilla bil ittirabi, imetiwa illa, ni maalul, na illa yake ni muttaribu, ni hadithi muttaribu wal inqita. Kwa hiyo ina ila mbili, ila ya kwanza ni muttaribu na ila ya pili ni munqati, sio muttasili sanad. Hii inazungumzia muda baada ya imamu kukaa kitako khatibu, ni riwaya ipo, lakini ina ila hizo mbili. Tuko pamoja? Namba tatu, tuko na Ijumaa fadhila zake. Istihbabu kathratu salati wassalam ala rasuli sallallahu alaihi wasallam lailatal jum'ati wa yawmuha. Istihbab, inasuniwa kathratu sala, kukithirisha kumswalia, wassalam, na kumtakia rehma, Ala rasuli, kumtakia swala na kumswalia mtume, lailatal jumaa, kuanzia usiku wa Ijumaa, wa yaumuha, na mchana wake. Kuna sunna kubwa sana ya kukithirisha kumswalia mtume, kumtakia salatu na rehma na amani, kumtakia rehma na amani mtume, yani kumswalia mtume kwa wingi sana usiku wa Ijumaa na mchana wake. Ndiyo maana kuna watu wakatunga hadithi jamani, ni hadithi ya kutungwa lakini ina hikima ndani yake. Tuko pamoja? Ni hadithi ya kutungwa lakini ina hekima. Sina maanisha kwamba ndio inakubalika, nifahamike vizuri. Yale maneno ni maneno ya hekima. Kuna hadithi wanakuambia an-naumu al-alimu afdalu min 70 rak'atin jahil, au kama qalu. Mshasikia hadithi kama hiyo eh? Usingizi wa mwana wa chuoni ni bora kuliko rakaa sijui 70 sijui 80 za mtu mjinga. Hadithi ni ya kutunga lakini maneno yana hekima. Haya maneno yana nini? Yana hekima, kuonyesha kwamba wewe unaweza ukaswali rakaa 70 lakini kwa sababu una elimu ukavuruga vuruga tu usipate kitu. Lakini alimu aliyelala ya koroma kalala kisunna, au sio? Kalala kisunna kwa sababu anajua sunna za kulala, alale vipi, atie udhu kwanza, akishatia udhu alale upande gani, asome dua gani, alale vipi. Kwa hiyo usingizi wake alipwa tu, wewe pale wapiga rakaa lakini huna kitu. Sasa haya mambo haya saa nyingine jamani yanatukosesha thawabu sana, kwa sababu tunakosa kujua kitu kinaitwa aulawia. Kuna vitu katika sheria vinaitwa aulawia, na kuna somo kabisa fiqhul aulawia, eh? Sheria ya kutambua aulawia, vipaumbele, kwamba unatakiwa ujue, uwe na elimu ya kujua kwamba ibada hizi, kama tulivyoona kwamba siku haziko sawa sawa, kwamba Ijumaa ni bora kuliko masiku yote mpaka Eid al-Adha mpaka Eid al-Fitr. Tumeona riwaya, tuko pamoja eh? Na nyakati pia haziko sawa. Tumeona kwamba kumbe kuna nyakati hiyo nyakati ukiipata hiyo ukamlalamikia Allah jambo, hurudi. Lakini hata hizo amali pia haziko sawa sawa kiubora na kusudia. Na yawezekana ile amali ambayo ni bora, lakini kuna wakati fulani hiyo itakuwa si bora, itapitwa ubora. Hili tulijue kwamba sheria iko hivyo. Si kwamba kwa kuwa mali fulani ni bora tu, ni bora inabakia kuwa bora tu. Hapana. Kuna baadhi ya wakati ile bora inakuwa si bora, nyingine ndiyo bora zaidi. Yani ibada kisheria zimegawika aina mbili. Kuna al-ibadatul muwakkata na kuna al-ibadatu ghairul muwakkat. Kuna ibada ambazo zimeekewa wakati kwamba utekelezaji wake lazima uitekeleze kwenye muda fulani, imepangiwa wakati kwamba hii ibada hii ina muda, muda wake ni huu, huwezi kutekeleza mpaka ule muda ufike. Tuko pamoja? Na kuna ibada ghairu muwakkata, hazina nyakati. Kwa mfano sadaka. Sadaka ina wakati. Watakatoa sadaka uone jamani, saa tena nasubiri nitoe sadaka, wasubiri muda ufike wa kutoa sadaka. Kutoa sadaka hakuna wakati, wakati wote watoa tu. Unapoamua kutoa unatoa. Lakini kwa mfano sala, sala ina wakati, huwezi ukajisalia salia tu. Huwezi ukajisalia dhuhuri kabla muda wake kufika. Huwezi kujisalia alasiri kabla muda kufika. Au huwezi kujisalia sala nje ya wakati wake. Huwezi kufanya hivyo. Kuna muda imewekwa. Hizi zinaitwa muwakkata. Tuko pamoja eh? Sasa zile ibada ambazo ni muwakkata Hata kuwe na ibada gani ambayo ni bora kuliko ile, lakini madhali huu muda ni muda wa ibada fulani, tupo eh? Basi hiyo ibada hiyo haitapitwa ubora, madhali ile ndio iko kwenye nafasi yake. Bado sijafahamika. Yani kwa mfano swala ya dhuhuri, sawa eh? Tumeona huko nyuma tulikopita kwamba Allah alisema hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitina, si ndio? Kwamba tukaona kwamba sala ya alasiri imepewa ubora zaidi, ndio salatu alwusta, si ndio? Lakini hiyo sala ya alasiri ni bora kwenye wakati wake, haitakuwa bora kwenye wakati wa dhuhuri. Ikiwa kwenye wakati wa dhuhuri pale bora ni ile ambayo iko na wakati wake. Tuko pamoja? We nyumbani kwako bwana, yote hata akija rais jamani, nyumbani kwako wewe ndio mbora bwana wewe, au uongo? Tena mtu utamwambia tu bwana wewe, hapa niko kwangu bwana, usiniletee za kuleta, niko kwangu, kwa sababu uko kwenye mamlaka yako. Hakuna mtu atakuwa kukuzidi wewe ambao upo kwenye maeneo yako. Kwa hiyo alasiri pamoja na ubora wake, lakini haitaipita adhuhuri ndani ya wakati wa adhuhuri ambao si muda wake. Tupo? Kwa hiyo na hapa twaona kwamba kumbe kuna sunna ya kuswalia Mtume sana na kumwombea rehma na amani kwenye usiku wa Ijumaa na mchana wake. Kwa maana hii ibada ya kumswalia Mtume ni nyakati zozote wamswalia, lakini kwenye wakati huu, siku hii imewekwa kama mahsusi kwamba kwenye ibada hii hasa ndiyo hasa. Nafahamika? Kwa maana hiyo hakutakuwa na ibada yoyote ukiacha zile sala kwenye nyakati zake itaipita salatu nabii kwa fadhila kwenye siku hiyo ya Ijumaa. Yaani kwa mfano wewe usiku wa Ijumaa ukamate msafu usome kitabu cha Allah subhanahu, ni thawabu nyingi. Maana tumeambiwa kwamba harfu moja inatamkwa kullu harfin kwa mema 10, si ndio? Tena akasema sisemi kwamba alif lam mim harfu, akasema bal alif, alifu harfun wa lamu harfun wa mimu harfu, 1 kwa 10 kila herufi, na unaweza kuzidi hapo kutokana na usomaji wako vizuri zaidi. Lakini pamoja na fadhila za kusoma Qur'ani sana kwa usiku wa Ijumaa na mchana wake, wewe ukikaa na mtu masaa mawili umekaa na mwenzako masaa mawili, wewe soma Qur'ani tu na kakaa na mswalia Mtume tu akupita. Kwa sababu mimi nasoma Qur'ani, akupita. Kwa sababu ule muda zaidi umepangiwa zaidi kwamba ibada yake hasa tukufu ni nini? Labda uitoe Suratul Kahfi tu. Suratul Kahfi nasi imekuja kusomwa Ijumaa, si ndio? Tuko pamoja jamani? Ndio maana tukataka tusome tujue aulawia. Kuna wakati inawezekana ibada fulani ikawa bora, lakini fulani si bora kwa pale. Lakini ukitoka pale, ile iliyokuwa bora wakati huu ikiingia kwenye maeneo mengine, ile itakosa ubora, inaweza kuwa bora nyingine. Yani yakhtalifu biikhtilafi zamani zinatofautiana kwa mujibu wa zama, kwamba ile iliyopangiwa wakati wake basi kwenye wakati wake ndiyo bora zaidi kuliko nyingine yote ambao si katika ule muda wake. Kwa tunatakiwa tufanye salatu wassalamu ala nabii kwa wingi sana usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa, utavuna fadhila nyingi sana. Sijasema Qur'ani kusoma haramu, nifahamike. Maana sasa unataka yule kasema Ijumaa bwana mtu kusoma Qur'ani hupate thawabu. Sijasema hivyo, wanisingizia na sikusamee. Wapata thawabu kusoma Qur'ani Tena kwa mujibu wa harfu biashri amthaliha na zaidi, lakini atakayemswalia mtume atakupita kwa sababu ndo muda wake. Hatufanyi hivyo, si ndio?
Hatufanyi. Nakuta tuna sisemi kwamba labda jamaa tunadharauliana, manake mimi naogopa hata kusema hapa, sije nikafahamika vingi, sijui kama nitaeleweka, sijui vipi. Ijumaa utakuta hata ukikuta msikitini watu wamekaa mapema sana, wapo tupo Basi unakuta wengi wamekamata nini? Jamani, fahamika uzuri, sina maana kwamba nadharau kusoma Qur'ani, la. Takamata mtu kwenye kusoma Qur'ani bale kuanzia kama kaingia saa 4 mpaka hatibu anapanda, anafunga kishapata juzuu 10 kama ngapi, mashallah. Lakini kama kuna mtu alikaa muda kama huo uliokaa wewe, yeye akawa ulimi wake unamsalia mtume tu, shekhe, mkiondoka hapo yeye kakuzidi sana, kakuzidi sana, kwa sababu yakafanya kile kilichokuwa bora zaidi kwa wakati ule. Ushahidi wa hayo, fa an Ausi bin Ausi, kutoka kwa Ausi mtoto wa Ausi, Ajua haji. Haya. Ausi mtoto wa Ausi radhiyallahu anhu qala, Allah amridhia, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume rehma na amani juu yake, min afdhali ayyamikum, miongoni mwa bora wa masiku yenu, yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa, ndio siku bora katika masiku yenu. Kwa maana hiyo, fi, ndani ya Ijumaa, hulika Adam alayhi salam, hulika Adam, ameumbwa Adam. Wa fihi, ndani ya Ijumaa, qubidha, ametolewa roho, yani amefishwa. Wa fihi, katika Ijumaa, an-nafkhatu, ndio kutapulizwa lile parapanda la kumaliza ni kiyama tayari, Wa fihi, ndani ya Ijumaa, as-saqa, kutakuwa na ile saqa ya kuzimia watu, manake ndio kumaliza dunia. Kwa hiyo Mtume akasema fa akthiru alayya minas salati, amri hiyo kithirisheni, fa akthiru, kithirisheni, alayya, kwangu mimi, minas salati, kunisalia, fihi, katika hiyo siku ya Ijumaa. Kwa nini? Fa inna salatakum, kwani sala zenu, ma'rudhatun alayya, zinafikishwa kwenu mimi, zinanifika. Qalu, masahaba wakasema, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, wa kaifa tu'ridhu alayka, vipi zinafikishwa kwako salatuna, sala zetu tukuswaliazo, wakad aramta, na ushaoza wewe uko kaburini kwako. Faqala, mtume akasema, we inna Allaha, hakika Allah azza, mwenye nguvu, wa jalla, aliyetukuka, harama ala al-ardhi, ameiharamishia ardhi, an taakula ajsada al-anbiya, kula miili ya manabii. Ardhi imeharamishiwa isile miili ya manabii, kwa maana manabii hawaozi. Na kama ingekuwa ni jambo la kufanya nini, la kufanya upelelezi, si ndio? Basi watu wengejaribu kwenda kufukua pale, watamkuta Nabii Muhammad sallam yuko kama siku aliyokufa. Haya hayozi manabii, lakini haitakiwi kufanya hivyo. Hiyo nasema tunachukulia kama ingekuwa watu mfano, hebu tusibirishe kweli, watakuta hicho kitu. Kwa hiyo kama wewe una imani, sijui itakuwaletewa vipi swala zetu wakati wewe ushakufa huko ushaoza. Mimi sijaoza, siozi. Allah ameiharamishia ardhi kula miili ya manabii. Kuna watu tu wala si manabii jamani, watu tu wema tu wapo, imepatikana kwamba wako wazima fukuliwa tena, washakufa siku nyingi sana, wamezikwa. Watu wa kawaida tu, lakini si wa kawaida, ni mawalii katika mauliya illa. Je, manabii? Hadithi rawahu al-khamsa, imepokea na Imamu watano ila Tirmidhi. Qala Ibn al-Qayyim, akasema mwana wa chuo Ibn al-Qayyim anasema yustahabu kathratu salati ala nabii, inasuniwa kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam fi yaumil jumaa, katika mchana wa Ijumaa, wa lailatihi. Jamani, sisi hatumswalii Mtume. Mimi huwa nasikitika sana Hata wale ambao wanajiona wamswalia Mtume, hatumswalii Mtume. Jamani, salatu ala nabii ni adhkari, ni miongoni mwa adhkari, eh? Salatu ala nabii ni jumla miongoni mwa jumla za nini? Za adhkari. Na kwenye adhkari Allah amesema, ukisoma kwenye Qur'ani, wadhakirina Allaha kathira wadhakirat, wenye kumdhukuru Allah kwa wingi. Yaani adhkari ziwe nyingi, kwa maana hata Mtume tu kama anavyosema ni kithirisheni kunisalia, si Ijumaa tu, wakati wote kithirisheni kunisalia. Ijumaa mzidi zaidi tu, kwa sababu Ijumaa ina maana kuna kuwa na mambo zaidi. Lakini kila mmoja hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Kwa siku wamswalia mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, sabi wamswalia mara ngapi? Mi nafikiri sina uhakika sana, kwa mchana mzima mpaka unamaliza usiku, kwa wale wanaoswali tena mara 15 mchana mzima. Nasema sina uhakika jamani, eh? Nafikiri tena kwa wale wanaoswali, tena hao wanaoswali baadhi ya misikiti fulani, basi pengine watakuwa kila siku waswalia mara ngapi? 15. Tena wameswalia baadhi ya misikiti fulani, si kila baada ya sala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, au sio? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina. Mara ngapi inakuwa? Kwa hiyo asubuhi mara tatu, adhuhuri, laasiri, magharibi, al-isha tatu mara tano. Kuna zaidi? Jamani, huu ni ufukara, si umasikini. Huu ni ufukara dhidi ya ufukara. Yaani Muislamu unatakikana wewe angalau fukara, masikini, masikini wewe kumswalia Mtume, basi kwa siku angalau upate angalau mara 1000 umemswalia Mtume. Twamswalia hivyo huyo masikini angalau. Jamani, salatu ala nabii zina faida nyingi na zina fadhila zake nyingi, na tunahitaji sisi ili tuishi duniani na akhera tupo, eh? Basi tunahitaji sana tupate salatu ala nabii, ndio itupatie maisha mazuri duniani na wapi? Na akhera. Kwa sababu ili duniani uishi unahitaji upate nini? Rehma za Allah bila shaka, si ndio? Akhera ili uishi vizuri upate nini? Sasa rehma zapatikana vipi? Zauzwa wapi? Na thamani ya rehma nini? Mtume anasema man salla alayya wahida sallallahu alayhi ashara, si ndio? Ukinsalia mara moja wapata rehema ngapi? Kumbe thamani ya rehema ni salatu ala nabii, au sio? Ukiswali mara moja rehema ngapi? 10. Na ukenda kwenye hadithi al-Qudusi al-Jalil, Allah asema rahmati yaghlibu ghadhabi, rehema zangu zashinda ghadhabu zangu. Jamani, Allah ana ghadhabu, ana hasira, lakini pamoja na hasira zake na ghadhabu zake mwenyewe anatangaza asema rehema zake zinazishinda hasira zake. Mimi huwa napiga mfano, Allah hana mfano jamani. Napiga mfano tu wa kufananisha, kukufanya wewe uweze kufahamu, kukusogeza kwenye ufahamu. Aliposema kwamba rehema zangu zinashinda ghadhabu zangu, huu mfano si kwamba wafanana, kukusogeza wewe tu. Kwa mfano, uko kwenye chumba, madirisha yamefungwa na chumba kina dari juu, hakipiti hewa. Wakati wa kiangazi kikubwa, mchana wa saa 6 au 7, ukiingia humo ndani kutakuwa na nini?
Na hamkaliki eh? Niseme astaghfirullah, haifanani, haifanani. Tupo eh? Tuchukulie kama ndiyo hasira za Mungu zile, huwezi kukaa eh? Sasa kwa bahati nzuri, kumbe mle ukakumbuka kuna IC, tupo, ukashungua mkayef pap, dakika 5 kuna kuwaje? Unaanza kutetemeka eh? Ile joto linkimbilia wapi? Limeshindwa na ile IC eh? Basi tuchukulie kama vile mfano wa rehma za nani? Za Allah, kwamba zilipokuja rehma za Allah ile shida vipi? Inakufa. Na sisi twahitaji rehema. Sasa hizo rehema zinachumwa hapo, ndo wazipata nyingi sana kwenye kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa we kwa mfano, ikiwa kumbe nini rehema za Allah zinashinda mpaka ghadhabu zake, je, ghadhabu za binadamu? Je, ghadhabu za wanga? Mimi nina wanga kwetu wanitoa, wewe usalie Mtume tu upate rehema za Mungu, ghadhabu zao zitazima. Za Mungu hazifanyi kazi, za mwanga zitafanya kazi kweli? Haziwezi kufanya kazi. We mimina rehema za Mungu zimiminike kwako. Yani mfano mwingine labda ufanye mfano, yani kuna hodhi la maji. Tupo eh? Hodhi la maji, halafu watu mle wanatia wanamwaga mamoto mle. Wanatia mavyuma choma moto yale maji, kile maji si yatakuwa mwisho wake anapata moto. Lakini sasa yale maji kila mtu akichoma vitu vya moto mle, huku kuna maji mengine bado yanafanyaje? Yatakuwa moto yale. Hivi kila kinachoingia kinazimika tu. Basi na wewe hasira zote za wengine kila zikija kwako zitafanyaje? Zitakuwa zinazimika. As-salatu ala nabii. Lakini mtu akuta mtu anapiga kelele, atusalie mtume, salie mtume, yeye mwenyewe hafika hata mara 100. Tunaelewana jamani? Kuna faida nyingi sana. Kathratu salati ala nabii. Ibn al-Qayyim anasema rahimahullah, anasema yustahabu kathratu salati, inasuniwa kukithirisha kumsalia ala nabii mtume sallallahu alaihi wasallam fi yaumi aljumaa, katika mchana wa Ijumaa, wa lailatihi, na mchana na usiku wake. Likaulihi, kwa ushahidi wa kauli yake mtume aliposema, akthiru min salati alayya, kithirisheni kunisalia mimi yaumal jumaa, siku ya Ijumaa, wa lailatil jumaa, na usiku wa Ijumaa. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na mtume rehma na amani juu yake, sayyidul anami, yeye ndiye bwana wa viumbe. Wa yaumal jumaa nayo sayyidul ayami, Ijumaa nayo si ndiyo bwana wa siku? Basi ankutana tu. Kwa hiyo falisalati alaihi, katika kumswalia yeye, fi hadha lyaumi, katika siku hii, miziyatun, yani kuna faida, laisat lighairihi, ambazo faida hizo hazipatikani kwa siku nyingine, hata kwa hiyo hiyo salatu ala nabii. Yani kile ambacho wakipata kwa kumswalia mtume siku hii ya leo ni tofauti na utakapomswalia mtume siku ile ya Ijumaa, utapata zaidi. Ina mizia, yani ina ubora fulani ambao laisat lighairi, haumo kwenye siku nyingine. Tena ma hikmatin ukhra, pamoja kuna na hikma nyingine inayopatikana. Wa hiya nayo anna kulla khairin nalathu ummatuhu, ni kwamba kila khairi ambayo nalathu ummatuhu, khairi ambayo wameipata umma wake Muhammad fi dunia, duniani, wal akhira, na akhira, fa innaha, si vinginevyo khairi hiyo, nalathu, umma huo umeipata khairi hiyo, ala yadihi, kupitia mkononi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja? Manake tukisema kumswalia mtume kwa Kiswahili manake ni kumuombea nini? Rehma na amani, au kumuombea dua kwa lugha nyingine tunasema. Unaposema Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, au kwa zile sigha zote zilizokuwa zimekubalika, maana yake ni kwamba umemuombea nini?
Dua, Mwenyezi Mungu mmiminie rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana yake umemwombea dua. Sasa kwa nini si tumswalie sana, tumswalie tena? Maana yake sasa kusema tumuombee sana. Kwa nini tumuombee sana? Mbali ya kwamba kuna fadhila twapata, lakini wewe kheri yoyote ambayo waipata duniani na utaipata akhera, shekhe, sababu yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama si yeye, kheri hiyo singefanyaje? Huu Uislamu turingi yao sababu yake ni nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio aliyokuja nao, akafundisha, akakubali maudhi, akaudhiwa, lakini anahakikisha kwamba watu kawafikishia kitu hichi ambacho kitawapa wao salama duniani kwao na akhera kwao. Sasa mimi hajaja kuniambia kitu, hajaja kuambia kitu. Yeye alifundisha, waliofundishwa na yeye wakenda wakafundisha, waliofundishwa wakafundisha, hivyo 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 hivyo. Hata wewe useme mimi kanifundisha Khalfani kwa mfano, si ndio? Basi ukija mlolongo mie wa kusoma kwangu hujui tu, lakini kama utapata kujua utakwenda mpaka utamku. Na yote yule aliyesoma duniani. Tuko pamoja eh? Lazima huko kumeanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio katoa watoto, watoto wakatoa wajukuu, wajukuu, vijukuu, vilembo, si vidiginya, vidigani, tumekwenda na mpaka siku vinaendelea kuzaliwa. Kwa hiyo wote hao sababu ni yeye. Sasa kumswalia sana kuna tatizo gani? Kwa hiyo anastahiki sana tumswalie sana. Hiyo hikma nyingine inapatikana. Naam. Imepatikana ala yadihi Kwa fajamaa Allahu li ummatihi, fajamaa Allah, akakusanya Allah li ummatihi, kukusanyia umma wake, baina khairai dunia wal akhirah, kati ya khairi mbili za dunia na akhira. Fa a'dhama karamatin, kwa hiyo ni utukufu wa hali ya juu, tahsulu, upatikanao, lahum, kwao. Fa innama, utukufu huo, tahsulu, wapatikana, yaumal jumaa, siku ya Ijumaa. Huo ndio unapatikana utukufu zaidi, kwa sababu ni siku bora. Fa innahu, kwa sababu fihi, ndani ya siku hiyo, ba'thuhum ila manazilihim, ndiyo siku ambayo wamepelekwa kwenye makazi yao. Si ndio baba yetu kaletwa duniani Ijumaa, akaambiwa vipi? Fa inna fiha mustaqarru wa mata'un ila hin wa qusuruhum fil janna fa innahu fi ba'thihim ila manazilihim, kwa sababu wao watapata faida kwenye siku ya Ijumaa, ndio siku ambayo watafufuliwa wao ila manazilihim, kupelekwa kwenye majumba yao, katika makazi yao, wako siku ya Ijumaa. Si ndio? Kwa pamoja jamani. Kwa hiyo wanasema ndio siku ya kufufuliwa wao kwenda katika manazili, kwenye vituo vyao, wa kusuri na makasiri yao, fil janna, katika pepo. Wa huwa yaumal mazid, na hiyo ndio siku iliyoitwa yaumal mazid, siku ya ziada, lahum, kwao. Siku ambayo watapewa ziada ni siku ya Ijumaa pia. Idha dakhalul jannata, watakapoingia peponi. Ikifika siku ya Ijumaa kule peponi, basi kila Ijumaa watu wanazidishiwa nini? Rehma. Kuna riwaya moja sijaihifadhi, lakini inasema kila Ijumaa watu wa peponi wanakwenda sokoni. Tukasema he, tupo eh? Maanake sie kila jambo kwetu sie kuamini ni shida tu. Kuna riwaya kabisa, kila Ijumaa watu wanakwenda nini? Sokoni kujichukulia mabidhaa. Usije ukaza pesa wapata wapi? Bure. Tuko pamoja eh? Mnakwenda tu Ijumaa mjini huko kuna mji huko, sijui kuna moli gani, sijui huko, alijua mwenye Allah alivyolitengeneza moli hilo.
Basi watu wa peponi wanakwenda, tuwachagua atakacho, na watumishi wapo. Ni siku ya Yazid mazid ile Allah anasema lahum ma yashauna fiha waladaina mazid, sema watapata wayatakayo, tena waladaina mazid, na kwetu tutawapa na ziada. Kwa hiyo ni siku ya ziada pia. Wa huwa idun lahum fi dunya, na vile vile Ijumaa pia ni sikukuu kwa huku duniani. Ijumaa ni sikukuu, lakini mpaka akhera peponi pia Ijumaa ni sikukuu. Si wanakwenda sokoni kutafuta vitu, manake siku ile ndio siku ya sikukuu. Wa yauma yasafuhumullahu ta'ala, anasema isitoshe, wa yaum, na Ijumaa ni siku ambayo yasafuhumullahu ta'ala, ambayo anawatekelezea Allah mtukufu bitalabatihim, matakwa yao, wa hawaijihim, na shida zao. Tumepita punde hapa kwamba Ijumaa ukiomba dua ukipatia hurejeshewi tayari, eh? Wala yuraddu sailuhum, harejeshi muombaji wao. Wa hadha kulluhu, yote haya innama arafuhu, wameyajua kupitia nani? Wameyajua hayo, wa hasala lahum, na kumepatikana kujua hayo bisababihi, kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupo eh? Wa ala yadihi, na pia wameyajua hayo kupitia mkononi mwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuna kila namna, kuna kila haja ya kumswalia sana. Kwa hiyo famin shukurihi, sasa miongoni mwa kumshukuru tunataka tushukuriane, eh? Mtume akasema man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, asiyewashukuru watu hamshukuru Allah pia. Lakini shukurani si kusema alhamdulillah tu, shukurani manake ni kufanya nini? Kumlipa mema. Ndio alifundishwa na Mtume. Tunasema ataku maarufa fakafiuhu, ndio shukurani. Akufanyia naye mema mlipeni, ndio kushukuru huko. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu, kama hamuna cha kumlipa fad'u lahu. Sasa si cha kumlipa Mtume tunacho, kwa hiyo na baada kwa kuwa hatuna tumlipe vipi? Sasa dua yake ndiyo kumswalia sana, ndio shukurani zetu kwake. Kunasema fa min shukrihi wa hamdihi, miongoni mwa kumshukuru kwake na kumsifu kwake, wa adai alqalili, na angalau kutekeleza japo kidogo tu, min haki, kumtekelezea haki yake kidogo tu sallallahu alaihi wasallam. Basi an yukthiru min as-salati alayhi, ni kukithirisha kumsalia fi hadha al-yawmi, katika mchana huu, wa lailatihi, na usiku wake angalau. Maana si kwamba ndio unlipa kweli shukurani, kiduchu sana, ndio hatuswalii kabisa. Vipi? Na patosha, tuendelee. Chunga muda leo, huna haraka inaonekana. Patosha eh? Kama tumalize na namba 4 sawa? Tumalizie eh? Hai. Anasema namba 4, istihbabu qira'ata surat al-Kahfi. Pia kuna suniwa kusoma suratul Kahfi yauma aljumaa, mchana wa Ijumaa, wa lailatihi, na usiku wake. Kwanza usiku wa Ijumaa twaujua? Huo usiku wa Ijumaa kwanza twaujua? Maana mchana wa Ijumaa na usiku wake. Usiku wa Ijumaa kwa kisheria hii ya kifikihi, kifani nyingine wana mambo yao, tupo eh? Lakini kifani hii ya kisheria kifikihi, mchana wa Ijumaa ni ile jioni ya Alhamisi. Tuko pamoja? Alhamisi ile jua likishazama Alhamisi pu, manake ule usiku ule ndio waitwa wa Ijumaa ule. Kwa hiyo siku inaanza wapi? Siku inaanza kuingia usiku. Tuko pamoja? Kifikihi siku Inaanza kuingia wapi? Usiku. Kama leo ni Jumaa ngapi leo ilikuwa? Jumanne. Sasa hivi si Jumanne, Jumatano hii. Huu ni usiku wa Jumatano. Kifikihi na kariri kifikihi. Kifani nyingine inategemea. Wao wana mahesabu mengine. Tupo eh? Ehe. Kwa hiyo siku ya usiku wa Ijumaa. Ushahidi wa hayo kusoma kitabu Kafi eh? Fa an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka Baba Sa'id al-Khudri, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume rehema yake amesema, man qaraa surat al-Kafi, atakayesoma suratul Kafi fi yaumil jum'ati, katika siku ya Ijumaa, adhaa lahu nur, atang'ariwa na nuru, ma baina aljumataini, nuru ambayo atakwenda nayo mpaka baina ya Ijumaa mbili. Yaani wewe umesoma Ijumaa hii, utakuwa na nuru yako wiki nzima mpaka inafika Ijumaa hiyo nyingine, na ikifika ile wasoma tena. Kwa hiyo ina maana wewe kwa ufupi, kama utakuwa siku zote wafanya hivyo, we ni muda wote siku zote una na nuru zako tu. Sasa usije ukashangaa kama kweli wafanya, watu waliokuwa wana uoni wao, unaweza ukakuta mtu pengine hakujui, humjui, lakini ukapita sehemu tupo ukakuta mtu saa nyingine anakupisha, au jitu litakuwa korofi korofi, basi saa nyingine unaweza ukakuta mtu anakufanyaje, anakupisha, au anaanza kukushangaa hivi mpaka wewe mwenyewe, huyu mzee, huyu mtu anishangaa vipi? Hakushangai vipi? Usiulize hakushangaa vipi. Nuru hiyo. Taarifu fi wujuhihim nadrata naim, Allah asema waja wema tajua jusoni mwao wanang'ara kwa neema. Kwa utakuwa na nuru yako wewe kuanzia Ijumaa hiyo mpaka Ijumaa ile ya pili, Jumaataini. Hadithi rawahu an-Nasa'i wal Baihaqi, imepokewa na Nasai na Imam Baihaqi wal Hakim na Hakim. Nyingine wa Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, akamtume kasema, man qaraa surat al-Kafi, atakayesoma sura Kafi fi yaumil jumaa, katika mchana wa Ijumaa, sataa lahu nurun, itatoka kwake nuru, min tahti qadamihi, nuru hiyo inatoka chini ya miguu yake inakwenda na juu, ila anani sama, mpaka inagusa mbingu. Yudhi'u lahu yawm alqiyama, itakuja kumurikia nuru hiyo siku ya Kiyama. Lakini si hiyo tu, wa ghufira lahu, na asamehewa yeye dhambi, ma bainal jumaataini, ma zile dhambi ambazo zilizofanyika bainal jumaataini, kati ya Ijumaa mbili, kutoka Ijumaa mpaka madogo madogo, tufahamiane, sio makubwa. Usije ukafanya zinaa huko, ukaiba huko, ukala riba, usema kiswali Ijumaa nikisoma Kafi tu zishafutwa zote. Hizo hazifutwi hizo. Zinazofutika kutoka kwa sura Kafi kutoka Ijumaa mpaka Ijumaa ni yale nini? Madhambi madogo madogo. Madhambi makubwa hayafutiki kwa kufanya tendo fulani. Hakuna raba ya kufutia madhambi makubwa, raba yake ni taubatun nasuha. Bas. Hadithi rawahu Ibn Mardawaihi, hadithi pokewa na Ibn Mardawaihi bisanadin la ba'sa bihi, kwa sanadi ambayo haina mashaka, haina ubaya ndani yake. Karahatu raf'u sauti, lakini jamani, chonde chonde, hiyo sunna ya kusoma Al-Kafi ni makuruhu rafu sauti, kunyanyua sauti biha, kwa hiyo kahafi yako, fil masajidi, misikitini. Unka msikitini wasoma kafi yako, soma kisirisiri, sio tena unkapa bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Sasa tukusikize, nataka tusome si vile vile ti. Ni makuruhu kunyanyua sauti misikitini. Asdara Sheikh Muhammad Abdu, ametoa Sheikh Muhammad Abdu fatwa, ametoa fatwa jaa fiha, ambayo imekuja fatwa hiyo ndani yake hivi, akasema wa qira'atu suratil kahfi, kusoma suratul Kahfi yaumal jumaati, siku ya Ijumaa. Jaa fi ibarati ashbahi, imekuja jambo hilo fi ibara, katika ibara al-ashbahi zinazoshabihiana, inda tidadi almakruhati, tena zinashabihiana pale inda tidadi, wakati panapohesabiwa makruhati, basi nayo inaingia hilo jambo. Ma imekuja fatwa ambayo nasuhu, maelezo yake yako hivi: wayukrahu, ni makuruhu, ifraduhu bis ndio Anasema, narudia, asdara Sheikh Muhammad Abdu, ametoa Sheikh Muhammad Abdu fatwa, ametoa fatwa jaa fiha, fatwa hiyo imekuja ndani yake hivi: wa qiraatu suratil kahfi yaumal jumaa, na kusoma suratul kahfi siku ya Ijumaa. Hilo jambo pia nalo linaingia kwenye nini? Makuruhu. Mpaka tuko pamoja? Jaa fi ibarati, imekuja katika maelezo al-ashbahi ambayo yanashabihiana inda tikdadi, wakati panapohesabiwa almakruhati, panapohesabiwa mambo ya makuruhu, nayo imeingia jambo hilo kwenye umakuruhu. Ma na yakaingia na mambo ambayo mengine nasuhu, maelezo yake yakaendelea akihesabu mambo ya makuruhu Akasema pia wayakrahu, pia inakuwa makuruhu ifraduhu, kuipwekesha bisaumi, siku ya Ijumaa, yani kufunga. We hufungi ila nini? Ijumaa pia nayo haitakiwi makuruhu. Kwanza kusoma kwa sauti, lakini pia na kufunga siku ya Ijumaa, ikawa hufungi ila Ijumaa. Kama utakuwa wafunga na siku nyingine, hiyo si tatizo katika makruhati. Pia wa ifradu lailatihi bilqiyami, katika idadi ya makruhati akasema na kupwekesha usiku wa Ijumaa bilqiyami, kufanya qiyami layl. Yaani wewe hufanyi qiyamu layli ila usiku wa Ijumaa kwa sababu si tukufu. Hiyo makruhu. Wa qira'atul kafi fihi khususan, na kusoma sura Kafi ndani yake hasa hasa. Wa hiya la takrau illa bitalhin, ikawa mtu hasomi Kafi ila anasoma bitalhini, kwa makosa, anasoma kwa talhini, kwa makosa, kwa sauti. Wakati huo wa ahlul masjidi, watu wa msikiti nini, yalghuna wanafanya michezo yao. Wewe wasoma Qur'ani, wengine wana mambo yao kabisa, wazungumza hata habari na wewe hakuna. Wakati Qur'ani ikisoma atakayefanyeje? Sikilizwe. Watu wana lahu zao, wayatahaddathuna, au kama hawana lahu, wana mazungumzo yao, wewe unanyanyua sauti. Wala yansitun, wala hawanyamazi watu, alafu wasoma kwa sauti, kimya kimya, kusoma kwa sauti katika makruhu. Thumma, kisha, innal qari'i kathiran, hakika msomaji mara nyingi akisoma kwa sauti hiyo, ma yushawishu ala almusallina, atawashawishi tu wenye kuswali. Faqira'atuha ala hadha alwajhi mahdhuratun. Kwa maana hiyo kisomo chake atakachokisoma ala hadha alwajhi, kwa utaratibu huu wa kusoma kwa sauti, mahdhuratun, hicho kisomo kitakuwa kimekatazwa, kwa sababu utashawishi nani? Wanaoswali. Unasoma Qur'ani hapo, si ndio? Haya, zile adhkari, adhkari je, vipi kwa sauti na wengine wanasali? Mtasema wenyewe, mimi sisemi hapo. Inshallah tufike hapo, wallahu a'lam. Naam, naam, ngoja kwanza tukua mtu kule. Naam Sheikh.
Kidogo sasa siku ya Ijumaa inakuwa ni mfano Qur'an nimepata kuisoma naisikiliza pengine nikaikosa
Ukisikiliza si kwamba unakosa, lakini tofauti na kama utakapo isoma. Ukisikiliza Qur'ani, aya imekuja wa idha quri'a al-Qur'ani fastami'u lahu wa ansitu. Ikisoma Qur'ani isikilizeni na mbakie kimya.
Ukibakia kimya ukisema unapata la'allakum turhamuna, unapata rehma. Kwa hiyo kama hujasoma umesikiliza, rehma hujakosa. Lakini tofauti na ukiisoma wewe mwenyewe, kwa sababu kilichokuja nasu imekuja wazi, haikusema kusikiliza, Imekuja qiraa, kusoma. Kwa hiyo na wewe unatakiwa ufanyeje? Usome. Lakini pengine hujui, sijui mie, basi isikilize utapata. Hata kama unafungua redio yako unaisikiliza, maana mtu hajui, wengine si kwa mtu hajui kusoma, utakuwa hujakosa nini? Fadhila unapata. La'allakum turhamuna, ili mupate nini? Kurehema. Qur'ani ukisikiliza rehema, huondoki patupu, huondoki patupu. Nakujibu shekhe, eh? Wallahu a'lam. Naam shekhe.
Sasa labda mimi nataka unisaidie nafikiri kwanza katika swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo katika Ijumaa ni bora zaidi.
Naam. Naam.
Kuna namna tatu hizi kama ninavyozijua, mbali aliyesikia katika tahiyatu tofauti.
Aha. Ya inaitwa sighatul ibrahimia wanaita.
Sasa kuna zile saba na kuna hii ya tunaosoma mara nyingi sallallahu alaihi wasallam, na kuna wengine wanasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Unaona mrefu kwa tofauti na ni sasa katika Ijumaa, katika hizi namna tatu bora zaidi ipi?
Bora zaidi kila ikiwa dua yako ni nzuri zaidi ndio bora zaidi. Atakayeleta salatu fupi hatapata sawasawa na atakayeleta salatu ndefu. Tuko pamoja eh? Atakayeleta salatu fupi hatakuwa sawasawa na atakayeleta salatu fupi. Yaani kwa mfano atakayemswalia mtume kwa salatu ibrahamia ile kwenye tahiyatu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim mpaka mwisho innaka Hamidum Majid, hatakuwa sawasawa na atakayeswalia Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad au Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, hawatakuwa sawasawa. Huyu lazima atazidi. Tuko pamoja? Kwa inategemea mwenyewe ipi utaka, lakini yoyote katika sigha za kumsalia mtume zilizokuwa zimethibiti, wewe unatakiwa umswalie mtume sallallahu alaihi wasallam, na tayari umetekeleza ile amri aliyosema mtume, ikthiru alayya minas sala.
Labda sawa hapo nimefahamu.
Sija
Nimefahamu, lakini kuna kitu kimeingia hapo kidogo.
Kitu gani?
Unaposali ile ndefu ambayo itakuwa ni bora zaidi ya tatu, huenda mie mfano katika saa moja nikazipata mfano tu nimepata 100, lakini ikija ya chini yake nikapata 200, ikija ya chini nikapata 500.
Aha. Haya, ngoja nikutolee mfano. Kutolee mfano eh? Huyu ana elfu elfu 100, ana elfu elfu, huyu ana elfu tano tano tayari. Huyu ana elfu elfu ngapi? 100. Huyu ana elfu tano tano 50. Nani kapata zaidi?
Kama hesabu hii mara hii
Itazidi hivi elfu tano tano. Shehe hata kitochi hiyo naja kuandika hesabu hiyo. 5,000 mara 50 ngapi hizo? Na 250,000.
500 na mara
Sasa 250,000 na 200?
Itakuwa 250 bwana.
200?
50. Kama ni moja moja 250.
Hatujafahamiana. Ngapi shehe? Na
525 milioni 2.5.
milioni 2? Huyu ana 100,000 yeye, elfu elfu 100. Nani kazidi mwenzake? Lakini sasa kinachotakiwa katika ibada, Allah ametuambia fattaqullaha mastata'tu. Na kawaida ya ibada pia ukichanganya hii aya anasema Allah fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa mujibu wa uwezo wako. Kwa hiyo waweza Ibrahimia, pita Ibrahimia. Tupo eh? Usije ukaja ukapita Ibrahimia halafu ukaja ukafanya mafyongo, kwa sababu Mtume anasema sasa, anasema Anasema ahabbul amali ila Allah adwamuha wa in qalla. Amali ipendezayo kwa Allah ni ile ambayo mtu aidumisha hata kama itakuwa ni ndogo. Sasa sio ukajifanya wewe, maana mwingine ajifanya mie mtu wa nini bwana Ibrahimia hapa. Leo ajikaza apiga 100, kesho kutwa 3 2, halafu angia uvivu kabisa, anasema hii ndefu bwana. Chukueni kile ambacho ma tutiqun, kile ambacho vipi mnakiweza. Bora anza na mdogo mdogo ambao hautakutia uvivu, najua unaweza kwenda nao, kuliko ukaanza kwa sababu leo unshiba leo vizuri, kesho kutwa nkula muhogo mchungu kidogo, leo mvivu mvivu, mwisho wake waacha. Kwa hiyo kwa ushauri wangu bora anza na ndogo ndogo. Yaani ukikolea tena sema ukigoka yule alio bwana funga kila mwezi siku utasema mimi naweza bwana zaidi. Sasa ukifika pahala umekolea basi utapanda juu. Allahu a'lam. Naam.
Sheikh, asante, nashukuru sana. Alafu labda kuna nyingine hapa tulopitia hizi ibada kuna za wakati na kuna nyingine nasema
Aha. Ghairu muwakkat, hazina wakati.
hii sala ya Mtume nyingi hapo kuna huku itategemea, lakini hapa katika hizi ambazo sio za wakati kuna kila baada ya sala kuna ile istighfar ambayo sala tu ni istighfar.
Hizo ni muwakata hizo. Zina wakati nazo.
Lakini ndio hii sala ya Mtume sasa mshaleta zile baada ya sala, basi baada ya pale sala na leo hizi ambazo na wakati ukaendelea nazo itakuwa hazijifungi pale, kwa sababu kama baada ya sala mambo ni hizi tu
Yani kwenye siku ile kwa sio ya Ijumaa.
sio Jumaa.
Hakuna riwaya iliyokuja kusema baada ya sala ni hizi tu, hakuna. Hakuna kauli iliyokuja kufunga kama baada ya sala lazima ziwe tatu tu salatu ala nabi. Au sio uliokusudia swali lako?
Lakini kuna nyingine sio sala Mtume, lakini baada ya sala zipo
Baada ya sala kuna adhkari 33 33, si ndio?
zile nyingi zimejitenga.
Pia haijafunga ile kwamba ndio 33 nini ni mwisho. Tuko pamoja? Ila tu ukishamaliza kuswali pale kwanza ulete zile ngapi? 33. Lakini sema kwamba ukisha 33 ndio tena nishamaliza siwezi kuleta tena adhkari. Wadhakirina Allaha kathira. Yaani sio kakaa baada ya sala ndio kushapiga subhanallah mara 33 Allah ukasema ndio hakuna idadi tena zaidi ya haka.
Kwa hiyo kwa maana shehe nilivyofahamu kwamba baada ya sala pale na astaghfirullah, alafu kuna ile nyingine Allahumma anta salam,
Anta salamu wa minka salam tarabakta ya jalal kiram.
zipo nyingi pale
Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika.
zile yani kwa maana ukishapiga zote zile na hapo mbele wewe nyingine unakwenda zako tu, zile ukishazimaliza kwa hiyo
Kursi. Lakini kwanza unatekeleza kile. Ushamaliza basi, ushamaliza idadi basi ukaamua bwana unaleta we lete, hakuna idadi.
hata sala za Mtume na zile la ile unakwenda tu.
We mchana mzima kama utaamua kuleta we lete tu. Ukichanganya na usiku wake ukasema we peleka tu. Sawa eh? Kwa sababu ni ghairu maadud. Pia kuna ibada imekuwa vile vile imewekewa nini? Idadi. Nyingine hazina nini? Idadi. Kuna ibada hakuna idadi, nyingine idadi. Kwa mfano sala zina idadi, lazima dhuhuri iswali raka 4 tu. Huwezi ukasema ngoja niongeze leo mpige 6. Lazima ni zile 4. Lakini kuna ibada hazina nini? Hazijawekewa mahduda al-adad. We unapiga nguvu yako. Miongoni mwa ibada hizo ni hiyo adhkari. Ndio maana akasema dhakina Allah kathira. Hiyo ni kathira tu. Kwa hiyo kathira tegemea kila mmoja na uwezo au uwezo wake. Halafu kuna kitu kimoja tufundishane hapa. Kuna ujanja pia wa kuleta adhkari, lakini sikusudii kuwavivua watu, bora nisiseme. Maana wengine watavivuka. Watavivuka. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alipopewa fikra ya kuiandika Qur'ani, kuikusanya kwenye msafu, alikataa kwa kuogopa hilo hilo kwamba nsije nikawa sababu mia ya kusababisha watu tena wawe hawahifadhi tena Qur'ani. Si wajua ninao kule msafu bwana, kitu sinachungulia tu. Lakini walipokuwa hayajaandikwa, alikuwa watu wote Qur'ani iko.
Sema hapa sasa ikishaandikwa hii na kila mtu hapa ataanza kuwa hatakuwa hana haja. Kama leo kila mmoja ana simu yake, hata hana haja ya kufanya hesabu. Hesabu ndogo tu, kafungua simu pa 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 pa, anapiga kalkuleta yake. Kwa na mimi naona kama bora tuishi hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu. Itakuja inshallah, kuna siku tutaikuta hiyo, msipate wasiwasi kwanza. Tutakuja ikuta kwenye usomo inshallah itaingia.